Na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na sitaki kupoteza vyote, hulala unipi amani,
Kwenye kichwa mapenzi au pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala.
Unipe amani, unipe pressure, acha nitafute pesa na siwezi kupoteza vyote.
unipi pressure, wacha nitafute pesa, sitaki kupoteza vyote, hulala
Ulala, ulala,
Ulala,
hulala.
ulala, ulala, ulala.
ulala.
Nimegundua tungeenda kwenye BSS mi na Edith, cha kwanza tungetolewa audition ya kwanza kabisa. Mi naitwa Taiya Odero, mondani tuna ugeni, lakini tuko na dada wa Sudani aliyebaki Tanzania
Hi. Edith Kairanga kama kawaida, mdada wa Kisudani ambaye yuko The Tee Podcast.
na mgeni wetu.
Mimi naitwa Innocent Omari, lakini almaarufu kama CENTANO.
Okay,
Oyo.
Yeah.
Kaka Innocent.
tutarudi na kaka Innocent, tutatafakari hilo jina kiundani zaidi.
Yeah. Kwa kweli.
Tumeko hapa na Quality Home. Kila kitu ambacho nakiona hapa, seti yetu nzima imesimamiwa na Quality Home, kuanzia picha za ukutani, viti kama unavyoviona, mito, decoration zote zinapatikana hapo.
Yes.
Wako pale kwa Mwinyi Mikocheni.
Yeah, kwa Mwinyi Mikocheni.
Unahitaji kitu chochote cha ndani, namba zao zinapita hapo chini, mitandao yao ya kijamii inapita hapo chini.
Waone tu. Yes.
Wewe nenda jichukulia kitu cha nyumbani kwa bei affordable kabisa ya Kitanzania, si ndio eh?
Yes, yes.
Bwana Innocent.
Naam.
Bwana Ino. Bwana Ino. Bwana Ino. Ni Innocent kweli ama ni Ino tu hivi?
Nipo hapa. Mimi innocent kweli. Innocent, yes.
Innocent kweli? Your face looks like, lakini sina uhakika kama sura yako inavyoonyesha ndivyo ulivyo.
Yani ni innocent kweli kweli yani.
Innocent wa nini?
Hiyo mchokozi wewe.
Kwenye kila kitu tu. I'm innocent.
Hadi mapenzi.
Inawezekana hata huko si ni lazima uwe na point za kujitetea.
Tupe point.
Okay.
I'm innocent kwa sababu vitu vingi ninavyoshutumiwa navyo huwa sio vya ukweli.
Kwa nini ushutumiwe na vitu ambavyo sio vya ukweli?
Sio vya ukweli. Nafikiri wasiwasi. Wasiwasi huwa unawaponza watu wengi. Yaani watu wengi wanapenda kunijudge kwenye muonekano.
Okay, yes, msanii na muonekano mzuri, kaka fulani hivi handsome.
Aha. Ehe, vitu kama hivyo.
Kapole kanaonekana.
Kapole.
Nikapole, yani
Mimi huyu hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
wanahisi hivyo.
Hivyo.
Yes.
Wanahisi au ni kweli?
Nahisi ni kwenye hisia tu, ni hisia.
Unajua nini?
Uhakika, yani niseme tu kwenye uhakika ni kwamba hizo ni hisia zao tu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mtu ambaye unaweza kushinda naye asubuhi mpaka jioni alafu anakushutumu mpaka unajiuliza, okay, sasa kwa mimi hivi vitu navifanyia saa ngapi, wapi? Inakuwa sio kweli.
Akiwa hayupo huyo mtu usiku wa manane.
Hivyo inawezekana eh?
Maana umesema unashinda naye asubuhi mpaka jioni, usiku wa manane akiondoka mambo hayo.
Kweli nataka ufundi sana ambao mimi nimeukosa. Hiyo nataka ufundi ambao mimi nimeukosa hiyo.
Umeona? Okay.
I don't know.
Sasa hivi kwenye mapenzi wanasema hakuna mapenzi bila pesa.
Kwa 80% kweli kabisa.
Wewe kaka Innocent ulisema kwamba niko na hayo
Mawili kwenye kichwa
Mawili au
mapenzi au
au
pesa.
pesa, na huwezi kupoteza vyote.
pesa.
Mwisho wa siku sasa,
Exactly.
Umechagua nini?
ulichokichagua
Siwezi kupoteza vyote ulala, kama hunipi amani basi hautonipa pressure, acha nitafute pesa. Kwa hiyo nafikiri nilichagua zangu kutafuta pesa.
Ukachagua pesa. Nataka nikukumbushe mtazamaji, alosema anachagua pesa yupo kwenye mahusiano. Please take this.
sasa kuwaje?
Alosema anachagua pesa Yupo kwenye mahusiano.
Lakini ti wanawake
Mahusiano as in
Mahusiano yale mahusiano.
au uko single bro?
Au uko single?
mimi na mahusiano, lakini as in mahusiano mazuri na mziki wangu.
Haya.
Mahusiano ya girlfriend and boyfriend, you have a girlfriend.
Ma girlfriend, no. Sina.
Uko single.
Sina.
Tin, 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 tin.
Kweli kabisa sina.
Huyu ndo ushawahi kufuatilia Beyonce, wadada wanacheza nyimbo za Beyonce Club.
I'm a single lady. I'm a single lady.
I'm a single. Aloimba mwenzao akitoka hapo yuko kwa Jay-Z.
Tena serious in love. Okay, sawa, tumekubali you're single na ndio maana uliamua kuchagua pesa, ukaamua kusema haya mapenzi kuna kitu hayanipi.
Yeah. Mimi sitaki.
Unaamini kuhusiana na mapenzi bila pesa?
Ni kitu ambacho nafikiri mwanzo nilikuwa nakiamini, lakini kwa sasa hivi sidhani kama hiyo kitu ipo.
Kwa nini ukiamini tena?
Kwamba kuwe kuna mahusiano ambayo hayaishughulishi pesa hapo ndani, ai, yatakuwa ya uongo sana.
Yes.
Why?
Kuna mahitaji, ujue mapenzi ni investment. Ni kama uwekezaji mwingine ambao unahitaji muda, ambao unahitaji mtu kujitoa. Sasa wakati anajitoa bado kuna mahitaji mengine ya kimwili, ya kiroho. Mtu anataka kuvaa, anataka kupendeza, unafikiri ukikaa asubuhi mpaka jioni hivyo vitu unavitimizaje?
Waambie, waambie.
Kwa hiyo sidhani na sifikiri kama mapenzi hayahitaji pesa. Mapenzi yanahitaji sana pesa kwangu mimi.
Elowe kaka mwenye V8 wa Edith anahitaji pesa.
Itakuwaje?
Nimetoa siri.
Oho.
Why ilikuja mapenzi au pesa? Is anything happened in your life ambayo ilitaka hivi vitu viwili viende kwa pamoja, lakini wewe ukasema kama hichi akinipi hiki, let me go for this.
Mapenzi ya pesa kiukweli kabisa haikuwa inagusa maisha yangu moja kwa moja. Ni idea tu ambayo ilikuwa kwenye engo ya mtu anayefanya sanaa kujitafuta. Unajua kwenye tafiti zangu pamoja na ushauri wa watu ambao kidogo wako ndani ya muziki, wanasema walinishauri kitu, actually ilikuwa Kenya hapo. Nilikutana na meneja wa Ruger, msanii wa Nigeria ile, akanishauri kitu kimoja, akasema kama unataka kuwin kwenye game yako hata kama huna pesa.
Yeah.
Mimi akasema kwa mfano sisi tulianza tukiwa hatuna pesa kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho kilitufanya sisi tukashinda ilikuwa ni kwamba kwanza tulifanya tafiti, 80% mpaka 90% ya watu walioko kwenye muziki wanafanya kitu gani.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukatafuta 10% ya kitu ambacho hakifanywi kwenye muziki na tukaweza kuwin.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe unaweza kaenda kuangalia kwenye muziki wenu sasa hivi watu wanafanya nini, halafu wewe fanya kitu ambacho watu hawakifanyi. Akanitolea na mfano, akaniambia kwa mfano watu wengi sasa hivi wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mapenzi au kwenye maisha ya kawaida tu. Lakini nikiangalia muziki wenu wa kibongo sasa hivi, kwa sababu sisi wao wanasema muziki wanaushape kupitia wale ambao wanawasikia wao. Kwa mfano Diamond au Alikiba, wale wasanii wakubwa tu wanasema
Okay. Yeah.
Yes.
si wasikii kabisa wakiimbia maisha ya watu. Wao wanachoimbia ni kujisifu, club bangers na vitu kama hizo. So nafikiri kuna nafasi kubwa sana ya wewe kama utaamua kudeal na maisha ya watu direct, utawagusa watu wengi na hapo ndipo itakapokuwa njia yako. Nikapata ikanipa ugumu sana kufikiria like okay, natakiwa niimbie vitu vya chini haswa na nini. Nikasema okay, naweza nikaimbia mapenzi au pesa, but sijui niiweke vipi. Lakini mwisho wa siku nikaona kama nikivichanganya tu vyote kwa pamoja itanipa kitu. So ndo ikaja ile mapenzi au pesa.
Oh, au pesa.
Yes.
Wow.
Director wetu anaupenda sana huu wimbo.
Mambo ya niko na mawili.
Bwana director ametisha, shukrani.
I think his favorite song. Sijui kwa nini lakini anaupenda sana huu wimbo.
Atakuwa na yeye amechagua pesa.
Nafikiri ni kwa sababu pia itakuwa inamgusa kwenye huo upande.
Kachagua pesa kijana yule. Kaona
Yaani ni wimbo ambao alikuwa anaupenda. Mimi niliusikia TikTok na nilisikia tu hiyo pande tu hicho kidogo.
Okay.
Nilikuwa si ile hello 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 darling nilikuwa sijawahi kusikia. So nilikuwa nasikia tu hapo mapenzi au pesa na nini na nini na nini.
Okay.
So yeye alikuwa ana play sana and I'm like, uh-oh. Okay.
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 Ina kitu.
Ina kitu.
Itafika mbali.
Itafika mbali. And why TikTok first?
Mimi nafikiri kwa watu ambao wananifuatilia watakuwa wananijua CENTANO muda mrefu sana. Watakuwa wananijua kwenye kupitia wimbo wa Chemical nilifahamika sana. Kuna wimbo mmoja nilifanya na Chemical inaitwa I'm Sorry Mama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa katikati nimejaribu kutumia njia zote ambazo zingeweza kunifikisha kwa watu, sio TV, sio kukutana na production kubwa.
Yeah.
Nimefanya sana hivyo vitu lakini sikuweza kupata hiyo chance ya kuweza kusikika. Kwa hiyo kwenye kufanya tafiti zangu nikagundua TikTok kuna gap kubwa ya mimi kufanya kitu na watu wakasikiliza. Lakini kwanza ilikuwa ni lazima ufanye vitu ambavyo watu watavipenda and then baadaye uwape kile kitu ambacho nataka sasa watu wakufahamu nacho.
Okay.
Kwa watu wanaonifuatilia kwenye TikTok, mimi kwenye kuanza kwangu sikuanza na muziki kabisa.
Okay. Okay.
Nilitafuta vitu kama quotes au vichekesho vichekesho fulani, short quotes ambazo zinachekesha.
Video zako za inspirations.
Yes, inspiration nafikiri nimeanza mwaka huu, huwezi amini.
Mi napenda ile aka mistaki.
Mistaki bwana. Kwa unaona ile ilikuwa ni kwenye kutengeneza watu kwanza waje, wanizingatie, wanijue, wakishanifahamu niweze kufanya sasa kuwapa kile kitu ambacho mi kwangu ni mtaji wangu ambao ni muziki.
Yeah. Okay.
Okay.
So TikTok nimeona kama ni sehemu pekee ambayo nikiinvest muda na nguvu ambayo naitumia kwenye vitu vingine, itanikutanisha na watu kirahisi sana na kwa gharama nafuu ambazo nakuwa nimeziepuka kwenye sehemu zingine.
Okay.
So nikasema okay, huku kwingine kote nimeshajaribu zaidi ya miaka 7-8 huko nyuma na sijai kuona nimepata matunda.
Yeah.
Kwa acha nijaribu na huku kwa mara nyingine, na huwezi amini, nafikiri ilikuwa ni take yangu ya mwisho kabisa niachane na muziki kama ningeshindwa na huku.
Yeah. What?
Yes. Yaani wanasema basi tena, yani acha tu nijaribu mara ya mwisho, nikishindwa hapo basi nirudi nyumbani pale nimwambie mama yale mashamba yangu yale ambayo mlikuwa mnatumia tumia, sasa mkimaliza kuvuna safari hii
Nimerudi mwenye nayo.
Niachieni.
msipande, yani ng'oeni, nataka nipande mahindi yangu na mimi kama mimi nisimamie.
Niacheni. Okay.
Why is the last chances zinawatoa sana?
Okay. Ehe. I wanted to ask that pia.
Nafikiri last chance, nafikiri huwa ina investment kubwa sana, ile spirit yako ya mwisho huwa ina nguvu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Okay.
Unajua, mimi naamini kabisa wanasemaga ngumi ya mwisho inaua.
Na inaua kweli.
Okay.
Inaua.
Yeah, so mimi kwangu ilikuwa ni take yangu ya mwisho kabisa, nasema okay, na invest huku, najipa muda.
Okay.
Huwezi amini mimi nimeanza TikTok sina hata simu.
Okay.
Sina simu kabisa, yani natafuta watu wenye simu naenda na shoot
Afu una post kwenye page yako.
kwenye page yangu. Yani hata kulogin tu na login kwenye simu ya mtu. So sikutaka excuse yoyote ya kusema sina simu sasa, sina nini, nilitafuta mimi na marafiki wana simu.
Yeah.
Kwa nikawa natafuta. Uzuri ni kwamba kwenye kufahamiana na watu vitu vingi vinatokea.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
So ukiwaelezea changamoto, wapo watu wanaopenda kitu unachofanya.
Yeah.
Nikapataga mtu mmoja akanipa iPhone 6.
Wow.
Wow.
Yes. Kwa nikaanzia hapo pia kuwa na shoot vya kwangu kupitia simu yangu. Nashukuru Mungu mpaka kesho
Yeah.
Mambo yanaenda.
mambo si mabaya, maisha yamekuwa vizuri kidogo.
Okay, ulishawahi kuachwa?
Nimeachwa mara zote kwenye mahusiano.
Ah,
Yes.
Ndio maana idea ya mapenzi au pesa.
una bahati. Yaani ndo yes.
Kwa nini uliachwa?
Sababu ya kuachwa.
Sababu za kuachwa nafikiri mara nyingi insecurities.
Okay.
Insecurities, yani mtu anayekuwa na mimi mara nyingi kitu ambacho nime experience ni huwa hawajiamini. Yani huwa tu hawajiamini. Kwa hiyo anahisi, yani zile hisia zake zinampelekea anahisi kama hivi vitu hata kama havitokei ila vitakuja vitatokea. Kwa hiyo kuna muda anajikuta kwamba okay, anahisi unafanya ila hajai kuona.
Center.
Kwa sababu hizo inabidi yeye sasa afanye.
Aje defend.
Unawapa hela.
Anafanya kitu. Mimi ni mtu ambaye nasema najitahidi sana kwenye mahusiano yangu, kwenye kukea, sio tu kwenye swala la pesa, ila kwenye kukea huwa najitahidi.
Okay.
Ni mtu anayejitoa sana sana.
Je, what if kama unakea ufiki kwenye ile extent ambayo yeye alikuwa anaitaka?
Kwa bahati mbaya sana hakuna mwanadamu anaridhika, kwa hivyo huwa tunasema fanya kitu ndani ya uwezo wako. So mi mara nyingi
Sasa hiyo ndani ya uwezo wako ndo yeye kwake haijawa satisfaction like
inawezekana, lakini kikubwa ni kwamba kabla uwe na mimi situation yangu tayari umeijua.
Unaijua, yes.
Unaijua na umekubaliana nayo kwamba okay, mimi sina unajua watu wengi wanakujaga like mimi sina shida na hela, mimi sina shida, kwani mimi sina kula, mimi sina pa kulala.
Wewe tunakudanganya.
Lakini mwisho wa siku ukifika mbele sasa, mimi ndo maana nasema sijawahi kuachwa kwa sababu ya pesa.
Kiukweli kabisa. Yaani kitu ambacho mimi nasema nimeachwa nacho ni mtu anahisi kuna kitu unafanya.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye inabidi aanze kufanya kwa sababu anahisi wewe unafanya.
Okay.
Yeye anafanya kweli na unaona.
Na
Kwa nini haisi?
Kwa
mara nyingi kweli unajua inakuwa hivyo ti.
Kwa nini haisi?
Mtu ambaye anahisi mwenzake anafanya, asilimia kubwa ukiona amekomaa sana hapo,
Yeah.
unajua anafanya.
kuna kitu yeye anafanya.
But kwa nini uhisi? Kuna vitu vinakufanya uhisi. Unajua huwezi tu kuamka asubuhi ukahisi.
Aha.
Edith huko alipo ananisema.
No, nafikiri pia
Kama hauna zile notes like kuna mtu alikuniambia Edith ananisema. Mbona fulani amewahi kusema Edith kasema hivi na hivi. Huko alipo Edith ananisema. Lazima kuna vitu vinakufanya.
sasa unaona kitu ambacho nafikiri watu wengi wanakikosea sana kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano wanaingia na watu wengi. Yaani unakuta mahusiano yako yana marafiki zake, mahusiano yako yana familia yake.
Yana mawifi.
Mimi
Na maisha mengi.
nishaikuwa na mahusiano fulani ambayo kwa masikio yangu mwenyewe nikasikia a voice note au no, ilikuwa ni call ambayo alipigiwa yeye na mama yake kuambiwa like, huyo mtu uliokuwa naye kwanza, yani we na yeye mwenzako azeeki ujue, kesho kesho kutwa wewe hapo ulipo utachoka, yeye bado yuko vile vile, wewe haikuogopeshi.
Mashemeji.
Unaona, okay. Ili nalo
Leo anazungumza mama mkwe anamwambia achana naye huyo.
Yani like hivyo vitu kama hivyo. Kwa
Kukuona kama hiyo ilikuwa inatafutwa sababu tu.
Kweli kwa sababu.
ni sababu ambayo kwa wao inaweza kuwa ya msingi kabisa, lakini tunarudi pale pale insecurities, lakini pia kuingia kwenye mahusiano na watu wengine. Mimi binafsi kwenye mahusiano yangu huwa sishauriki. Huwezi kunishauri chochote, utanishauri hapa leo, kesho na nikuta tena niko na mtu wangu tena, sio tu nakuja naye pale pale uliponishauria. Mimi niko hivyo, mimi huwa sishauriki, sisikilizi mtu yeyote.
Oho.
Kama ni vitu vitatokea mimi nitaona, mimi sina macho.
Yeah.
Kwa nini wewe uone mimi nisione? Mahusiano ni ya kwangu.
Yeah.
So mimi huwa nasubiri nione, huwa sisubiri sana.
Yeah.
Yani sio mtu sana kuzingatia kelele au kuangalia kwamba labda huyu mtu ana muonekano, kwa hiyo atakuwa anatakwa na watu wengi. Yeye watu wanachokitaka kwake mimi ndo nakimiliki. Si unaelewa?
Ehe.
Hicho kitu anachokifuata kwake mimi ndo ninakimiliki.
Irudie hiyo. Nimeipenda.
Sasa insecurity inakuwa ni ya nini?
Asante.
Wao wana hustle kumpata, mimi tayari ninaye.
Yeah.
Si unaelewa?
Yes.
Sasa huwa sipendi kujipa pressure kwa sababu naamini kabisa kwamba ukifika wakati wangu mimi kuondoka tu mimi nitaondoka na sababu zingine, lakini sio kwa sababu watu wanamtaka.
Yeah.
Mtu yote lazima atakwe tu, yani kikawaida. Hata machizi unakuta ni chizi ananyonyesha, means kwamba kuna watu walikuwa
Wana
Yeah.
wanamwangalia kwa jicho lingine.
yes.
Kwa watu wengi wanachokikosea ni kwamba anaingia kwenye mahusiano na kampani yake na watu wake.
Na mashemeji zake na mawifi.
Yaani unawezaje kumpuliza huyu mwanaume like unajua watu wengi watakuwa wanamwangalia huyo au umemloga.
Yeah. Yeah.
Kwa vitu kama hizo.
Kweli nasema.
Yeah.
Mimi na swali nataka nijue, unaweza kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri, uwezo?
Yeah.
Yeah, let's say that. Unaweza tu kuingia kwenye
100% naingia vizuri tu na miguu yote mitatu.
Asante studio.
Vizuri tu. Vizuri tu.
Lete baba mkwe.
Wasalamu.
Kwa sababu mimi ninachokihesabu mapenzi investment yake sio umri wala sio pesa, ni kitu kingine. Yaani mapenzi investment yake ni muda tu. Ule muda unaojitoa kwangu, hiyo ndo investment yako, sio pesa. Mimi pesa pia naweza nikatafuta, au else unaweza kanipa pesa alafu mtu mwingine akinipa muda, yule aliyenipa muda anakuwa na thamani kuliko wewe.
Unampenda kuliko hata aliyenipa.
Yeah.
Yani hiyo ni kawaida. Hii kitu tunaiona kwa watu wengi. Unakuta mdada ana mtu ambaye anamlipia kodi, anafanya kila kitu, lakini hana muda. Alafu ana mtu wake mwingine ambaye yeye
Yeah.
Ambaye anampa yes.
anampenda zaidi, anampa muda tu. Kwa hiyo muda ni investment kubwa sana kuliko pesa, kuliko chochote.
Ni kweli. Kuliko umri, kuliko okay.
Kuliko chochote. Yani mtu anaweza kuwa mzuri ukashangaa, wewe mume wangu kitu gani, mbona unaenda kutoka na huyu mdada wa kazi ni mbaya, hana future, hana chochote.
Yeah.
Yego.
Dada anajali, dada ana muda.
Ehe.
Muda anao, wewe muda huna.
Ehe.
Dada wa kazi.
Dada wa kazi huyo.
Wewe muda huna.
Wewe uko busy.
Wewe uko busy.
Okay.
Mapenzi au pesa imebadilisha nini totally kwenye maisha yako?
Naweza nikasema kwanza kabisa imenipa identity, utambulisho, kwa maana ya kwamba kazi ya sanaa ni kazi ambayo hautembei na bango kwamba sikiliza mimi ni msanii, isipokuwa watu watakutambua kutokana na kile kitu ambacho ulikifanya, kwamba hata mtu akikuona akasema ha, yule fulani, watu watamuuliza fulani gani tena?
Okay. Yes.
Yes, atakwambia Huyu Mapenzi au Pesa CENTANO, kitu ambacho nilikuwa nakikosa sana kwa muda mwingi.
Yeah.
So kwa mfano juzi kati hapa nilifanya tour ya kanda ya Ziwa. Watu wengi hawanifahamu kama kunifahamu, yani watu wengi wananifahamu au mkaka wa TikTok, lakini walikuwa hawafahamu kama mimi ndo nimeimba Mapenzi ya
Yeah.
Mapenzi ya upesa.
Upesa. So kwenye PA pale unasikia kabisa wanasema ha, kumbe wimbo kaimba yeye, unaona kitu kama hicho.
Yeah.
So imenipa utambulisho kwanza, lakini pia imenikutanisha na watu wengi sana kwenye tasnia ambao wametokea kukubali uwezo wangu.
Ukiona mpaka watu wa kanda ya Ziwa tunakwambia kumbe ni wewe, umetoboa my dear friend.
Au umetoboa kweli.
Kwenye haya maisha umetoboa.
Maana wale watu ni wabishi.
Ai, hujawahi kusikia,
Sio wale watu, jihesabie.
Hivi kumbe nilikuwa nimejisahau kama ni wa Msoma.
hujawahi kuona.
Yes,
Msudani bwana.
Msoma.
wewe wa Msoma, Sudani wapi?
Msudani, no, usinifanyie hivyo. Lakini nikwambie ukiona Sudani umefika, sisi wa Sudani tumekubali.
Boke.
Umetoboa zaidi.
Kuna kitu manake.
Una kitu.
Boke, wewe ni boke, usitake kumdani mtoto wa watu hapa.
Jamani, tuko kwenye TV, mbona unakuwa hivyo? Okay, CENTANO,
Naam.
uliwahi kuwa na urafiki wa karibu kati yako wewe na mashemeji zako, mama mkwe wako, baba mkwe na mtu mmoja kati ya wale ambao uliwahi kuishi nao?
Yeah.
Yes, mara zote huwa niko hivyo. Mara zote.
Bwana
Yes, familia yake inakuwa familia yangu.
Okay.
Kikawaida yani lazima iwe hivyo kwa sababu haya ni mahusiano ambayo naishi au niko na ukaribu na mtoto wa mtu. Just in case chochote kikitokea maanake nitaulizwa mimi. Kuna muda ambao alikuwa labda hapatikani, hapokei, napigiwa mimi simu unaulizwa, huyu yuko huko? Unajua kuna hizo. Sasa kama hauna ukaribu nao wataogopa, badala yake watakuwa wanakusema pembeni, anamharibu mtoto na vitu kama hizo. Kumbe unakuta hata hayupo
Hadi nyumbani kujitambulisha.
Yeah.
kwako, unaelewa?
Kweli.
Na isha kutokea umepigiwa simu na mama mkwe.
Kwa una
Na mama mkwe.
Alafu hayupo binti nyumbani.
mara nyingi sana hiyo nimepigiwa mara nyingi mno.
Hayupo kwako, hayupo
Hayupo kwako.
Yani mara nyingi hayupo kwao, hayupo kwangu.
kwao. Hayupo kwao.
Yani shida ndio hizo ambazo nilisema kwamba unakuta mtu anahisi unafanya kwa na yeye anafanya.
Anafanya.
Okay.
Unapiga simu zake hazipokelee, kwa inabidi upige kwa watu wake wa karibu. Watu wake wa karibu wanakuambia hayupo hapa.
Hayupo.
Hapa hayupo.
Wow.
Urafiki wako wewe na mama mkwe wako au baba mkwe au mashemeji au mawifi ulikuwa mzuri au kuna kipindi ulikuwa masnitch nini, kuna vitu kama vile?
Kiukweli huwa siwezi kuzungumzia upande wa pili wa mioyo yao kwa sababu kuna watu wanakupokea tu kwa sababu huyu mtoto wetu hatutaki kumwadhirisha, lakini kitu ambacho nimekiona tu walikuwa wananipenda, wananielewa, wananisupport, wananishauri kama wazazi.
Okay.
Ya hivyo vingine hivyo, unajua unaweza kukaa na mtu muda mrefu sana na anakuchukia na hujui, kwa sababu kwa bahati mbaya sana tunaweza kufeki upendo na chuki.
Yeah.
Kitu pekee hatuwezi kufeki nafikiri ni maisha magumu, hilo lenyewe linaeleweka. Lakini kufeki maisha
Ukalale
Maisha magumu huku
mazuri
nayo hiyo.
una njaa.
inawezekana.
Mtazamaji akalale nayo hiyo.
Kwa kweli, unafekije maisha magumu?
Unaweza kufeki kila kitu kasoro maisha
Kitu
Maisha
magumu tu.
maisha magumu, njaa, wewe huwezi kujificha, tunajua yeye ana njaa huyu.
unaanzia wapi? Utaenda kutafuta chakula.
Uliwaza nini? Yaani au sasa hivi unaona maisha ya vijana wengi yanabadilika kupitia njia ambayo wewe imekufanikisha kuwa hapa?
Kiukweli kabisa naona inawasaidia vijana wengi sana, kwa sababu Tanzania hapa tuna tatizo la ajira, halafu watu wenye ujuzi ni wengi sana, lakini unfortunately ajira ni chache sana.
Yes.
Kwa hiyo kupitia hivi vitu nimeona kuna watu wengi sana wamejiajiri, kuna watu wengi wameanza kufahamika, wanafanya vitu na vinaenda.
Okay.
Si tu kwenye tasnia labda ya sanaa peke yake, kuna watu wanafanya biashara mtandaoni na maisha yao yanaenda.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo hivi vitu vinasaidia kwa watu ambao wanajua okay, hakuna jambo rahisi, kila kitu kinahitaji muda uwekeze na nini.
Yes.
Wapo watu wanafanikiwa, unakaza na unatoboa na unakuwa na maisha kuliko hata wale ambao ungesema ningeajiriwa. Wapo wengi sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa sisi ambao tunapambana tuwe kama CENTANO, tuendelee kupambana.
Yaani kiukweli kabisa naweza kusema kwa nyinyi hapa mlipofikia hampambani tena. Wapo watu wanapambana. Wewe unasikia kwenye kutoka kufanya vinini hivyo vi clip alafu huna hata simu huko.
Yeah.
Yeah.
Huko ndo nazungumzia, hao ndo watu wanapambana. Kwa sababu kuna watu unakuta labda TikTok mtu anakuambia bro, mimi nataka kuwa kama wewe, nataka collab, nataka kufanya nini. Lakini kwenye akaunti yake ana post zake maua kila siku. Post kitu unachokifanya, Post daily, post kila
Yes.
Okay.
siku. Mimi nilisema kuna kipindi nilisema najipa miezi 6 ya kufanya hiki kitu kila siku ya Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Yaani nafikiri tokea tarehe 25 ya mwaka 2021 nimefanya clip mpaka kufikia mwezi wa 6.
Mm.
Hakuna siku ambayo niliskip. Kila siku na post. Na hapo muda wote huo sina simu. Yaani sina simu, natumia simu za watu.
Unatumia simu ya mtu. Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi TikTok?
Kiukweli kabisa TikTok mi hainiingizii pesa.
Okay.
Yes, zipo zile ambazo tukiingia live watu watakugift utapata $50 ngapi, lakini si pesa ambayo inaendesha maisha yangu. Yaani naweza nikasema kwa sehemu kubwa kufahamika kwangu kumenifanya nikutane na watu ambao wananipa kazi zingine tofauti na TikTok. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi si invest TikTok nipate pesa TikTok, na invest ili nikutane na watu zaidi.
Okay. Mm.
Lakini si unapata hela ya kula siku mbili tatu?
Kiukweli kabisa swala la kula mimi waga nasema kama Mungu anawalisha ndege itakuwa mtu kama mimi.
Dola 100 nini? Ah.
Yaani maana yangu ni kwamba at least there is something, hata ya vocha tu kila mwezi ambayo una
Ya kabisa, hizo
Mm.
uhakika kwamba
zinapatikana.
Ujue dola 50.
Hizo ni za uhakika, ni 100%
Eh.
okay.
zipo. Yeah.
Hizo dola 50 kwako ndogo, kwa wengine ni kubwa.
Kwa wengine kubwa 100,000 hiyo unajua.
Mshahara wa mwezi huo wa mtu.
Kabisa, ni kabisa.
100,000 naye.
Mm.
Yeah.
Kwa hapo tuko mae tu.
Tutegemee nini?
Mi nafikiri kwa mwaka huu malengo yangu ilikuwa ni kufanya muziki mwingi tu, kuachia kazi nyingi, kwa sababu naamini Watanzania ni watu ambao wanachoka haraka vitu.
Sana.
Yani wanachoka haraka. Yani kwa mfano majuzi kati nimeachia wimbo unaitwa Mishemishe, ukiwa una wiki tu mbili wanakuambia wimbo mwingine lini?
Mm. Eh, sikiliza kitu wiki mbili mtu anaona kazi.
Washachoka. Kwa hiyo kwa mwaka huu mimi ni muziki mwingi, lakini pia nina advantage hiyo kwa sababu kwa muda mrefu sana sijakuwa nimeachia kazi, lakini nimekuwa nimerekodi nyimbo nyingi sana.
Okay.
Kwa apart from music pia ndo kama hivyo, hizo motivation na vitu gani ni vitu ambavyo nafanya kila siku. Kwa hiyo sana sana mimi natamani sana kukaa mbele ya macho ya watu
Mm. Okay.
Okay.
sana, yeah.
Uko chini ya management ama unajimanage mwenyewe?
Sijapata management bado, lakini kuna watu kama watatu wanne ambao niko kwenye mazungumzo nao. Nafikiri tumefikia kwenye hatua za kurekebisha mikataba.
Okay.
Unajua ile kuna mtu anakuletea mkataba lazima usome,
Yeah.
Mm.
ujiridhishe.
Mm.
Yes, kuna watu kama watatu ambao niko kwenye mazungumzo nao, tumefikia kwenye engo hiyo kwamba kuna hiki na hiki na hiki kikiwekwa au hiki kipengele kikitolewa tutaweza tukafanya kitu, lakini kwa sehemu kubwa vitu vyangu naviendesha mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Hey, unajua lakini ni kazi sana kuendesha vitu vyako mwenyewe.
Sana bila management.
Uvae, uwe na nyumba ya kukaa, uwe na hela ya kumpa mchumba. Tukuone CENTANO bado viral, unaendelea TikTok, sijui nini,
Kwa nini mchumba?
Nitaka wakati anaanza kuna kitu amezungumza, alisema alikaa na manager wa Ruger nafikiria, yule
umetengeneza video mpya.
Waruga, yes.
Nigeria,
Yeah.
Mm.
ulikaa naye. How did that happen?
Through TikTok nilikuja nikafahamiana na watu wengi sana. As I said, mi na invest sana muda wangu kwenye kuonekana, si kwa lengo la kupata tu pesa. Connection, mi naamini sana kwenye connection kuliko chochote.
Yes.
Nilikuja nikapata marafiki Kenya ambao waliniunganisha na mwingine ambaye ni Mkenya lakini anaishi Austria.
Mm. Oho.
Anaitwa Sofia, ni mdada, ni mpambanaji sana na ana entertainment company yake ambayo iko Kenya hapo Mombasa.
Okay.
Okay. Mm.
So yeye huwa pia anaandaa matamasha. Kwa hiyo mimi alinifanya kama mwanafamilia wake, so ilikuwa ni rahisi zaidi kwa sababu yeye ndo aliyemleta Ruger Kenya.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kunikutanisha naye, kunipa shows na nini.
Mm.
Nafikiri ni mmoja wapo kati ya watu ambao wamekuwa wakinisapoti sana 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 sana. Yes.
Mm. Diamond, Marioo, nani unamchagua hapo mmoja?
Nafikiri nimchague Marioo kwa sababu ya consistency yake aliyoionyesha, kwa sababu Diamond ni mkubwa obvious, and Diamond ni mtu ambaye hata akitembea hapa anaenda viral. Unajua juzi tu kaenda viral kwa kutembea, lakini kwa Marioo imekuwa ni ngumu kwa sababu amefanya vitu ambavyo vilikuwa havitabiriki kufanyika Tanzania.
Yeah.
Oh yeah.
Tanzania tumekuwa tunaamini sana kwenye utimu sana, lakini yeye amekuja ametengeneza kitu kingine tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema naweza kumchagua Marioo.
Mm.
Jay Melody and Mbosso.
Jay Melody and Mbosso, mtihani huu.
Haya tena.
Mtihani sana huu. Mimi naweza kusema nitamchagua Jay Melody.
Haya. Wow.
Mbosso mi mwanangu sana, yani like
Mbona kama unafanya tuanze kutembea na hisia?
Na Jay mwanao.
hapana.
Jay Melody kiukweli kabisa si mwanangu sana, ni mtu ambaye kitu tunafahamiana, lakini si mwanangu sana. Mbosso ni mwanangu kabisa, ni mwanangu kabisa, yani
Mwanao sana.
Okay.
kabisa. Nasema Jay Melody kwa sababu pia ya consistency aliyokuwa nayo. Ni mtu ambaye ana consistency sana, kama watu wanaona hivi vitu.
Okay. Peke yake, peke yake na anaenda, yes.
Yes, Mbosso ni mtu pia ambaye amekuwa na consistency, lakini amelegea sana sasa hivi.
Oh.
Amelegea na sijui kwa nini. Kweli kabisa. Mbosso nayemjua mimi ni mtu ambaye
Marafiki wa kweli hawasemi.
Marafiki wa kweli.
katika watu ambao wamekuwa wakini-inspire na kunichamba asubuhi, mchana, usiku, we kwa nini hutoi kazi?
Yeah.
Yeye ni mtu wa kwanza kabisa yani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema yeye, mbona hutoi kazi brother? Yani shida ni nini?
Ehe.
Yeah, wewe sasa ndo
Kuna
Bwana si
unamuuliza.
Mbosso, we kuna mtu anaitwa Mbosso.
amefungiwa.
Unamjua Mbosso? Mbosso anidekeze huko, si inadekezwa zile Mbosso wa hey,
Yeah. Mdekeze, sijui nini, yeah.
Jamani, lakini CENTANO unauliza maswali ambayo unayajua.
we Mbosso. Mwache ni Mbosso.
Mbosso ameshasema amefungiwa.
Eh.
Mwache.
Kwa nini nataka aonekane mtu amefungiwa?
Msimtafute.
Ndo atoke huko alikofungiwa, atoke
Na hakuna mtu anajua alipo.
Hataki sasa.
arudi huku sasa tumchague.
Kasema amefungiwa, sasa hivi kasema sitaki.
Sitaki. Yaani lakini jamani,
Kwa hiyo namweka kundi, kashasema hataki.
Yani ule kijana inabidi afikie mahali awe na msimamo mmoja.
kwa sababu ya kuchelewa. Hataki au amefungiwa, tujue.
Hatari sana.
Kuna vijana wengi ambao nafikiri TikTok imebadilisha maisha yao kwa sasa hivi.
Yes.
Na wanafanya poa, wanafanya vizuri. Nani mtu wako wa kwanza ulivyo rekodi Mapenzi au Pesa ukasema
Huyu akifanya challenge yangu.
nikikutumia huyu, nikimtumia huyu, ngoja nimtumie, afu kamtext, oya kitu hicho?
Nafikiri mtu wa kwanza kumfikiria, si tu mtu wa kwanza, na watu kama watano ambao niliwafikiria kwa haraka haraka, lakini pia kwa sababu naona tuna vibe moja, wote pia wako kwenye ile kusema tunataka kutoboa. Kuna mtu anaitwa Akram Best King.
Yeah. Yeah.
Yes, ni mwanangu, roho safi kabisa, ni mmojawapo kati ya watu ambao yani even before, kabla ya Mapenzi ya Upesa, alinionyesha love ile ambayo unaona kabisa like, sikiliza, mimi natamani watu wote tufanikiwe yani.
Okay.
Sina ile ya kusema like huyu akipita mbele yangu, no. Kuna mtu anaitwa Faraja Cutie,
Yeah.
Oh yeah.
roho safi kabisa yani, yeye ana roho safi. Unampigia hata simu saa 9 usiku.
Kwa hiyo pale TikTok mna familia.
Una familia pale, kuna watu wanatoka hadi out pamoja.
Actually kwenye kila tasnia nafikiri huwa kuna hiyo kitu tu ya ukaribu huo. Kwa hiyo hata kule pia ipo. Mimi binafsi sio mtu wa kutoka sana, ni mtu ambaye napenda kufuatilia watu ambao wanafanya vitu ninavyovifanya pia. Kwa hiyo nilikuwa karibu nao pia kwa kuhitaji msaada wao, na nashukuru pia niliupata kwa ukubwa kabisa.
Yeah. Yeah.
Bila wao inawezekana kungekuwa kuna ugumu sana mimi kufika nilipo.
Yeah.
Yeah.
Nataka kusikia kidogo ule wimbo wako uliosema umeutoa.
Mpya
Mishemishe.
Huu mpya.
mishemishe.
Huo unaitwa Mishemishe. Kuhusu Mishemishe bwana, Mishemishe ni wimbo ambao kwanza niliuandika 2011 nikiwa form 5.
11, 12 years ago.
Jamani, yes, miaka mingi sana.
Years, yes, 12 years. Niliandika nikiwa form 5, lakini
How old are you?
I'm 28 right now.
Ndo yale mambo ya
Na miaka
Yeah.
umri.
28 sasa hivi.
He looks young.
Edith, kila ukiamka tuma message ya shikamoo.
Namalizia kaka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwenye kuandika niliandika kipindi hicho, lakini nilikuwa nashindwa kuutoa kwa sababu nilikuwa nahisi si wakati sahihi kuutoa.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyofika wakati huu ambao Mapenzi ya Upesa imetoka, naona okay, sasa Mapenzi ya Upesa na Mishemishe zina kitu sawa, zinazungumzia vitu sawa, bado ni zile zile za kuhaso, na nikilinganisha na ushauri ambao nimepewa nikaufanyia kazi na umenifikisha sehemu, Mishemishe ni wakati wake wa kutoka.
Yeah.
So nilichukua tu ile chorus ilivyo, nikatoa nafikiri verse tu ndo nilizozitoa, na beat pia nikaibadilisha iendane na usasa. Ikawa hivyo ilivyokuwa, na nashukuru Mungu imefanya vizuri sana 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 sana.
Nataka kusikia kidogo.
Kidogo. Hiyo ni kidogo.
Sha hivi.
Yeah.
Ukisikia hivi ni kidogo. Okay. Nilitoka home Nikienda town sikuja kusaka ndugu aise, mishemishe zangu mtaani ndo zinafanya na survive every day. Nimezaliwa hustler, nimezaliwa fighter na ndoto nyingi sana na spaswi kwa hapa. Nilishavunja switch ya kukatia tamaa, wachawi wanafiki wanatuombea tufe njaa. Oya ya, bora rafiki moja anayekusaidia kuliko ndugu mia. Ah, oya ya, mabonde na milima mwanangu tumepitia, mina kufagilia. Ah, oya ya.
Ah, turudie chorus basi. That's the only part nimekariri.
Atuimbie au sio?
Yes.
Thank you so much. Kuna kitu nimejifunza. Naona watu wengi ambao tayari wanakaa kwenye ramani ya sisi kuwafahamu sisi watu wa kawaida. Wana background either kama sio maisha ya kawaida basi kwenye hustle. Wana background ambayo it's motivation to others na wana to inspire in one way in another, lakini pia zaidi ya yote tunaona kwamba kila mtu ambaye tunajaribu kuongea naye, the thing is, this was my last chance.
My last. Even Bruce said that.
Yes.
My last.
Bruce said that.
Yes.
Hii ilikuwa mara yangu ya mwisho najaribu.
mwisho.
So tunajifunza like, guys, you don't have to stop to hustle. Kila siku ni siku mpya na hisi kikubwa tumweke Mungu mbele.
Kabisa.
Are you a Christian?
I'm a Christian. Very, very good Christian.
Unaenda kanisani?
Mimi bwana,
Hapo utajibu moyoni. Kwa kudelay tu tumeshapata majibu.
kanisani sijaenda muda mrefu sana, to be honest. To be honest.
Sisi tunakushukuru sana The Tea Podcast. Timu nzima tunakushukuru kwa kuwa hapa.
Nashukuru pia Tea Podcast.
We really appreciate.
Nashukuru pia.
Tumefurahi.
Thank you a lot. Pleasure, nimeshukuru sana kupata mwaliko wenu.
Yeah.
Yes.
Karibu.
Oyo.
Si tutadiscuss nyuma ya kamera tumechagua nini, mapenzi au pesa, that will be kwenye side yetu. Hii ni The Tea Podcast na hapa tulipokaa tumewekwa na Quality Home. Tunashukuru sana kwa team na crew nzima nyuma ya kamera. Thank you so much director, DOP, director, assistants DOP and soundman na wote ambao mpo nyuma ya kamera. Mimi naitwa Taiya Odero, niko na dada wa Sudani
Edith Kairanga.
Na tulikuwa na mgeni wetu wa mapenzi au pesa. So thank you so much, until next time and we are done.
Bye bye.